Niko hapa Bodi ya Filamu. Kitu ambacho kimenileta bwana ni kuhusu mikopo ambayo tumetangaziwa na waziri wetu. Jamani, mikopo kweli ipo na inatoka, lakini uwe na vigezo ambavyo wao wamevipanga. Haina riba, haina dhamana. Je, wanakutambua vipi kama we ni msanii? Cha kwanza kabisa, lazima uwe na kitambulisho kutoka Bodi ya Filamu kwamba wao wanakutambua wewe kama msanii wao. Mimi leo niko hapa kukuambia ukweli kabisa. Mi binafsi nilikuwa sijajisajili na nimekuja hapa nimejisajili, nikapata kitambulisho changu. Kwa hiyo sasa hivi natambulika rasmi kama msanii wa maigizo. Kwa hiyo wewe ambaye unajiona msanii uko nyumbani umekaa, wewe si msanii. Make sure unakuja hapa unajisajili na kupata kitambulisho chako ambacho kinakutambulisha kama msanii kutoka Bodi ya Filamu. Achana na kitambulisho sijui cha wapi, sijui cha wapi. Hiki ni cha Bodi ya Filamu, ikikutambulisha kwamba wewe ni msanii. Na usifanye hivyo kwa sababu ya mkopo tu. Make sure unafanya hivyo ili taifa litambue, je, tuna wasanii wangapi na wanafanya kazi gani na inawasaidia nini. Ni kitu cha dakika 5 tu. Ukiingia hapa utapewa kitambulisho chako na kuanzia hapo utakuwa msanii halali kutoka Tanzania. Thank you so much.